Na kwingineko, wito umetolewa kwa wahudumu wa bodaboda kukumbatia kazi yao kama ajira kwa kujiunga kwa makundi ili kunufaika na fedha kutoka kwa serikali kuu, huku wakitakiwa kujitenga na tabia potovu na kutumika na wanasiasa.
Lakini mara nyingi vijana hawataki kushikana. Mara nyingi vijana wanataka wasaidiwe mtu mmoja kivyake, na hiyo hatuwezi enda mbele. Zile grants ambazo zitakuwa katika county nitahakikisha zimekuja na zimefikia watu wangu, na wale hasa ambao wameform SACCOs wamefaidika, kwa sababu hapa ndio tutapata maendeleo kwenda mbele. Tukifanya bodaboda pia tudumishe amani. Tukiona kosa lolote na tusitumike kuanzia leo.
Peace. Tunataka pia hii chama ikuwe ina apply. January next year tunakuja hapa Marenyo kugawa pesa ya Uwezo Fund. Tunataka pia hii chama na hii pia iungane ipate hiyo pesa ijiendeleze, si ndio?
Na nataka pia kwa fursa hii nitangaze hapa leo. Saa hizi kuna maneno ambayo yanaendelea One Cow Initiative. Na hizi SACCOs ambazo zimetengenezwa kuanzia kwa hii ya bodaboda na hii ya Sherenyo. Nataka ni direct William, wewe ndio unakaa katika hiyo kamati. Uhakikishe lazima pia Sherenyo kama chama imepata ng'ombe.
Watu wakawa na kila mtu ako na bodaboda yake, watu credit wakaanza kupea watu mapikipiki, na hali ya uchumi ikaja ikawa mbaya, so tukabidi tukuja pamoja. Mheshimiwa Ondiro alitusaidia pakubwa na tukatengeneza hii sacco yetu, ambapo tumeanza na mikakati, tuko na mikakati ambapo tutajiajiri sisi wenyewe.
Nataka tuhimize vijana wetu wa bodaboda wasikuwe na ile dhana ambayo wanapata tu pesa na kutumia siku hiyo. Tunataka tujiunge katika sacco, tukuze hii sacco yetu ya Marenyo Shianda ikaweze kuimarika, so that unapopata pesa uweke kwa sacco.